Dada sanamu.
Kuna maisha mengine. Najua nimeshakosea, makosa nimeshatambua.
Dada,
Mbona nakuona kama ni mtu mwenye mawazo?
Kiasi kwamba unashindwa kutambua hata barabarani. Vipi, una tatizo gani?
Mimi niko sawa tu.
Kwa unachokisema huenda kikawa ni sawa, kwa sababu jinsi ambavyo unatazama wewe ni tofauti na vile ambavyo nitazamavyo mimi. Mimi ninavyokuona ni kama hauko sawa na unaonekana una matatizo mengi sana. Hujui nini cha kufanya ili uweze kuepukana nayo, lakini pia hujajua ni nani atakayekuja kukusaidia. Mimi ningependa unielezee matatizo yako, unasumbuliwa na nini? Kuwa huru, mimi ni mtu mwema tu, usiniogope.
Usijali, mimi niko sawa.
Ah, sio tatizo, lakini kwa majina mimi naitwa Rahimu. Ni mtu ambaye nimetokea kuvutiwa sana na jinsi ambavyo wewe upo. Nimeona jinsi gani unavyosumbuliwa na matatizo, lakini nashangaa unashindwa kuwa muwazi kwangu. Mimi ni mtu mwema kabisa, japokuwa leo ni siku ya kwanza tunaonana, ila huwezi jua nitakusaidia kwa lipi. Tafadhali naomba uwe huru niambie, kwani wewe pia unaitwa nani?
Mimi naitwa Feti. Mimi nina matatizo makubwa sana. Unavyoniona hivi, nimetoka kwa bosi wangu kumwelezea matatizo ya familia yangu, lakini hajaonyesha kunisaidia kwa sababu kuna kitu ameniambia nimfanyie, lakini mimi siwezi kufanya hivyo. Nyumbani kwetu
Babangu anaumwa sana na hana mtu mwingine wa kumsaidia zaidi yangu mimi, kwa sababu mimi ndiye mtoto wa pekee. Ndio maana naona nina mawazo.
Ah, pole sana, lakini nikwambie tu umekutana na mtu sahihi sana. Mimi nitakusaidia kwa kila kitu, lakini pia hata kabla hujanieleza matatizo yako kuhusu wewe ni nani, mimi tayari nilikuwa nishajua wewe ni nani hata kabla sijakutana na wewe. Lakini usijali sana, mimi nitakusaidia, na nilikuwa naomba kama hautojali tutoke hapa mpaka nyumbani kwenu ili nijue namna gani ya kukusaidia.
Umesema unanifahamu mimi kwa muda mrefu. Umewezaje kunifahamu wakati ndo mara yako ya kwanza kukutana na mimi?
Usijali sana, hayo ni mambo mengine, lakini kwa sasa naomba tu nipeleke nyumbani kwenu ili nijue namna gani naanza kukusaidia. Kama nilivyokuambia, usisahau, mimi ni mtu mwema kwako.
Okay, sawa, twende.
Kuhusu nini? Mimi kaka vile mbona mimi siwaelewi?
Mwanangu. Sio pato boss mwanangu.
Jamani. Jamani, simu yangu.
Asante kakaangu. Kaka samani.
Samahani kakaangu.
Nisamehe sana, sikujua kama we ni mwema hivi. Samahani kwa kukunyima namba ile siku. Samahani, naweza nikakupatia namba yangu?
Usijali. Unajua mabinti wengi sana wa mjini, hasa watoto wazuri kama nyie, ni kawaida sana kufanya hivyo. So usijali, mimi sikujali pia, msamaha wako nishapokea. Hukunikosea kitu.
Sawa, ngoja nikupatie simu. Naomba uniandikie kama utojali. Unaitwa nani vile?
Zau.
Nashukuru sana. Basi baadaye nitakupigia, usisite kupokea na kuomba.
Mwanangu, umefanikiwa huko ulikotoka?
Hapana mama, sijafanikiwa, lakini huyu mtu mnayemwangalia nimekutana naye njiani tu. Kwa hiyo nilivyomwelezea matatizo akasema atatusaidia, na ndio maana yuko hapa.
Kweli. Karibu sana babangu.
Asante sana mwanangu.
Kwanza nashukuru kwa kufika nyumbani. Kama alivyokuelezea mtoto wangu, hali ya babake au mume wangu ndo kama hivyo unavyoiona. Kwa kweli ukitusaidia tutashukuru sana. Angalau tumpeleke japo hospitali.
Sawa, kama alivyowaambia binti yenu, mi ni mtu nimekutana naye barabarani, lakini nikavutiwa namna ya kumsaidia matatizo yake. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kutenda hilo. Mimi ni mtu mwema tu kwake, na hata kwenu pia mimi ni mtu mwema pia.
Tutashukuru sana. Mungu akutangulie daima kwenye kazi zako.
Mi nafikiri tusipoteze sana muda kwa sasa, naomba mjiandae ili tuweze kwenda hospitalini.
Asante sana baba. Ama kweli Mungu amtupe mja wake.
Riziki ni mafungu, najua anayegawanya ni Mungu. Nililopewa ni gumu, najua siliwezi peke yangu.
Au la kwangu lichelewa, ndo maana nilijichanganya. Najua ni ngumu kunielewa, mwenzenu nilijichanganya. Nimefanya
Nani ambaye ni mhusika wa mgonjwa?
Mimi hapa.
Okay, sawa, asante. Nafikiri nimejaribu kuiangalia hali ya mgonjwa na nimempatia huduma ya kwanza kwa hali yake ambayo alikuja naye. Nafikiri tulimuona kwamba mgonjwa alikuwa yuko serious sana. Kwa hiyo tumemwekea drip na tumemchoma sindano kidogo ya usingizi, kwa hiyo amepumzika. Lakini kitu kingine kikubwa sana, tumejaribu kumfanyia baadhi ya vipimo, na katika kumfanyia masuala ya vipimo kidogo, hapa ndio kuna changamoto. Nafikiri ningewaomba sio na pressure kwenye kulipokea hili. Sawa. Mgonjwa tumemfanyia vipimo, lakini ameonekana na uvimbe katika tumbo. Nafikiri hili ni tatizo ambalo alikuwa nalo muda mrefu. Nafikiri nisiwashtue sana. Hakuna tatizo ambalo linashindikana kutibika endapo tutafuata masharti na maelekezo ya daktari.
Sawa dokta, tumekusikia, lakini anaweza kupona?
Mama, kama nilivyotanguliza kukwambia mwanzo, kwa vile mmeshawahi kumfikisha hospitali na yupo chini ya uangalizi wetu sisi madaktari, nafikiri kila kitu kitakuwa kipo juu yetu. Sawa. Cha kuzingatia ni maelekezo ambayo mtakuwa na dokta pamoja na utaratibu ambao mtaondoka nao hapa. Kwa nafikiri kila kitu kitakwenda sawa. Labda niwaulize swali pia. Hawa ni nani zake mgonjwa? Maana kuna gharama hapa ambayo imetumika na inatakiwa kulipiwa, alafu pia kuna dawa hapa ambazo nimemwandikia, natakiwa kupitia hapo dirishani kwa ajili ya kwenda kuchukua hizo dawa.
Dokta, huyo mgonjwa ni babangu, huyu ni mamangu, alafu huyo hapo yupo kwa ajili ya kutusaidia.
Dokta, nafikiri kama ulivyoambiwa, mimi nipo kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo kuhusu gharama zote mimi nitahusika, usijali katika hilo.
Okay. Mimi nafikiri Hapa maelekezo. Hii ni karatasi ambayo mtapitisha hapo dirishani kwa ajili ya kupewa dawa na gharama zote za matibabu ziko hapo. Mtapitia hapo, mtafanya malipo. Na nafikiri takuruhusuni mumchukue mgonjwa kwa ajili ya kurudi naye nyumbani. Sawa, lakini jaribuni sana kuzingatia maelekezo, mumpe dawa kwa wakati na mjaribu sana kumuhimiza awe anatumia sana maji. Sawa.
Asante sana dokta, na tutajitahidi sana kufuata maelekezo yako. Shukrani, uwe na kazi njema.
Jennifer.
Kaka, wai haraka nyumbani, kuna tatizo.
Nije nyumbani?
Ndiyo kaka, mama anaumwa.
Vipi, kwani yuko serious sana?
Ndiyo kaka, yupo serious sana, na kama unavyojua sisi nyumbani hatuna pesa. Kaka, tafadhali naomba uje.
Okay, basi jioni nitakuja.
No kaka, tafadhali njoo sasa hivi.
Sawa.
Kaka, kama unavyoona hali ya mama haipo sawa. Nikiangalia hapa nyumbani kuna msaada wa kuweza kunisaidia, kuna hela ya kuweza kumpeleka mamangu hospitali iweze kupona, na ndio maana nikakupigia simu ili uweze kutusaidia kakaangu.
Mdogo wangu Jennifer, ulichokiongea nimekisikia vizuri na pia upo sawa kabisa, lakini kule mjini tunakoishi kuna vitu vingi pia viko kule. Si kwamba nikiwa kule tayari ninakuwa na pesa, hapana. Na hiki kipindi kuna mambo yangu hayajaenda sawa, na kiufupi tu hapa nimeitikia wito wako, lakini kuhusu pesa za kumsaidia mama sina kabisa hata kidogo. Ningeomba unisamehe kwa hilo. Pia kwa sasa niko busy, kuna mambo yangu mjini mengi tu ya kufanya. Naomba niwaache mimi niondoke.
Riziki ni mafungu, najua anayegawa ni Mungu. Nililopewa ni gumu, najua siliwezi peke yangu. Au la kwangu lichelewa, ndo maana nilijichanganya. Najua ni ngumu kunielewa, mwenzenu nilijichanganya. Nimefanya makosa minatambua, shida nyingi njaa ndo zilisumbua. Kuna maisha mengine, najua nimeshakosea, makosa nimeshatambua,